Kuanzia leo msafiri yeyote anayetaka kutumia usafiri wa treni hapa Nairobi atalazimika kupitia katika mtambo maalum wa kupuliza dawa kama njia ya kukabiliana na maambukizi ya COVID-19. Helen Aura alifika katika kituo cha magari ya moshi cha Railways hapa Nairobi na kujionea kwa karibu hali ya mambo. Hii hapa taarifa yake.
Mashine hii inatumia maji na dawa za vieuzi aina ya sodium hydrochloride, ndiyo habari mpya mjini. Yeyote anayetaka kutumia treni atalazimika kupitia hapa.
This tunnel starts by getting electricity power through the motor, from the motor to the pump. This pump is designed to have enough compression to generate the mist or the fog. The fog is user-friendly.
Akizungumza katika hafla ya kuzindua kituo hiki maalum, Waziri wa Uchukuzi James Macharia alisema mradi huo utasaidia kuzuia kuenea kwa virusi vya korona, haswa kwa sababu watu wengi hutumia treni za Kenya Railway. Mtambo huo wa kuambukua unafaa kuwezekwa katika vituo vingine vinne vikuu vya reli nchini.
The mix is between one liter of detergent to 20 liters of water. This tunnel, if you put 500 liters, you can stay with it for 5-7 days. It is very economical in terms of cost.
At the cost of only 450,000 shillings, we are able to produce this very wonderful facility to safeguard our people. And I've been told by the MD that with more production, the cost will come down. We are able to bring down the cost from 450,000 to 300,000.
Mwadali amesema mtambo huo na dawa yake havina madhara yoyote ya kiafya hata kwa wanawake wajawazito. Hata hivyo, kumekuwa na taarifa kutoka shirika la WHO kwamba huenda kemikali zinazotumika zikasababisha madhara kwa macho na ngozi. Haya yakijiri, serikali ya kaunti ya Kiambu imeanza shughuli za upulizaji dawa katika mikahawa na hoteli zilizokuwa zimefungwa kutokana na janga la korona. Hii ni kufuatia uamuzi wa Wizara ya Afya kukubali mikahawa na hoteli kufunguliwa japo kwa masharti. Hoteli ya Cascade iliwafuta watu 120 kutokana na kuzorota kwa biashara. Wafanyabiashara wameonywa kutochukua njia za mkato na kuhakikisha kuwa wamefuata taratibu zote zilizotangazwa na Wizara ya Afya. Helen Aura, NTV.